Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ndoo. Kupoteza kitu, kutokea tatizo la kifamilia, kuhisi matamanio ya mtu atafanya ashindwe kitu. Utahitaji kufuatilia kitu kwa kina ili ukijue kiundani. Kuupokea ukweli utakaoambiwa. Hautoridhishwa na matokeo au maamuzi fulani. Kuishi kwa tahadhari baada ya jambo kutokea. Kukumbushiwa utekelezaji kwa ahadi uliyomwahidi mtu. Kupata kisingizio cha kuwa mbali na mtu. Utajiandaa kukabiliana na watu wanaokutatiza. Nyota ya mapacha. Kukagua sana akaunti ya mtu. Kuhisi utapata ushahidi wa kitu. Kuumia moyo wako kwa kumwazia mtu. Unapopapenda kuwa na changamoto. Utafanya kitu bila kujua kitakuwa na matokeo gani yatakayokushangaza. Kutamani kuwa karibu na watoto na kufurahi nao. Kuonesha ujasiri wa kufanya kitu japokuwa utaumia. Chuki ya mtu itakusononesha sana kila ukimwazia. Utazungumza na mtu ukiwa katika hali ya jazba. Utapatiwa siri ya mtu. Kumjibu mtu kwa ishara. Picha ya mtu itakukumbusha mbali sana. Utaongea na mtu na kuondoa wasiwasi wako. Kumrahisishia mtu kufanya kazi yake. Utajitahidi kuwa muwazi au mkweli kwa mtu. Kujiepusha na vitu vitakavyokuletea mtazamo mbaya kwa wanaokuamini. Nyota ya mizani. Kutong'ang'ania kitu kisichokuwa na faida. Nidhamu yako kufanya uwe karibu na mtu. Kuvaa vazi ulipendalo. Kwenye ugumu unaopitia unahisi kuna watu au mtu anahusika. Kushikamana vizuri na mtu kwenye mambo yako. Kufanya mtu awe na wasiwasi kwako. Utafurahishwa na kitu kikubwa utakachofanyiwa. Mwongozo wako utakujulisha hatari kabla ya kutokea. Utakuwa na uelewa wa kufanya mambo kwa ufasaha. Kwa baadhi yenu kufungua au kufunguliwa biashara kubwa. Moyo wako kushindwa kujigawa kwa watu wapendao kimapenzi. Kufikiria vitu usivyoweza kuvifanya. Utaonesha hali ya kubadilika badilika na kufanya mtu wako ashindwe kukuelewa. Nyota ya Simba. Mtu anajifikiria kukwambia kitu. Kupata dhamana au kuokolewa kwa jambo. Kumpenda mtu. Kumkosoa mtu bila hata kujali atakavyojisikia. Mtu atazielezea sifa zako njema kwa watu. Utashangazwa na jumbe ya mtu muhimu anayeonyesha kuwa na kufuatilia na kukielewa kile unachokifanya. Kuhisi kitu kinachelewa kwako kufika. Kuhisi maji yana ladha tofauti ikiwa kuna kitu ndani yake. Kuhisi mtu anahitaji kujirudi kwako. Kusisimka kwa kitu. Kuwa na imani na mtu. Utapata maumivu ya vichomi hasa mgongoni. Kutamani kupata sehemu ya utulivu ili kupanga mambo yako kwa kina. Simba, kwa sasa una imani na unapoelekea, ila unahisi safari ulionayo bado ni ndefu sana. Nyota ya Punda. Kulishika sana tumbo lako. Itakujulisha kupata taarifa inayohusiana na uzazi. Kuumwa tumbo pia. Mtu kupata ugonjwa ambao utampa mashaka. Utashindwa kumpokelea mtu simu yake. Hautokubali kupoteza kitu kirahisi. Kumsitisha mtu kwenye maamuzi yake. Utachoshwa na hali ya kuingiliwa katika mipaka yako. Hutohitaji tena kukaa kimya kwa mtu fulani. Kujihisi hali ya hasira za milipuko. Kwa baadhi yenu mtatamani kulia kwa uchungu kwa mazonge au maumivu ya hali fulani mpitiayo. Utatamani mtu ajue maumivu aliyoyasababisha kwako. Utakuwa mgumu kuelewa jambo. Kufikiria kuachana na mtu. Kuhisi utakuwa bora baada ya kufanya kitu. Kidole kuuma kwa mdudu au sababu nyinginezo. Kuteswa na jambo kwa muda mrefu sana. Kwa baadhi mtaaminika na kukubalika katika upande wa familia ya mtu wako wa karibu. Maombi yako au barua ya maombi yako katika taasisi ya ofisi fulani yatajibiwa hivi karibuni. Nyota ya Mshale. Kufanya kitu kwa kujishtukia. Kutolala kwa raha. Mtu kukufanya upate hasara. Utafuatwa kwa jambo la ghafla.
Kuilinda heshima yako kwa mtu anayetaka kukuharibia. Kuingiwa na kitu jichoni. Itakujulisha kuna jambo utakalohusudiwa. Kuhisi hali ya mabadiliko mwilini mwako. Mtu anayekuliwaza atakuambia jambo utakalolizingatia sana. Kufanya ukandarasi au kufanya uboreshaji wa barabara au miundombinu. Kuuiga mwenendo mzuri kutoka kwa mtu. Kwa baadhi yenu mtakuwa katika hali itakayowafanya kushindwa kutekeleza au kufanya maamuzi. Kuhisi kuna kitu hakiko sawa. Wachache wenu mtapokea taarifa zenye kuufurahisha moyo wako. Nyota ya Kaa. Utakosolewa na mtu kwa chuki zake. Utajiweka mbali na wenye kuivuruga amani ya moyo wako. Kumchunguza mtu kwa maswali mpaka kupata ulilokuwa unalitaka kujua. Mtu kutamani akuongeleshe au kukuambia jambo. Utamtoa mtu wasiwasi na kumfariji katika nyakati anazozipitia. Kukubalika sana na mashabiki zako au watu wanaokupenda. Utaepuka kutumia nguvu nyingi kwenye jambo la kutumia akili. Utampa mtu chaguo la kufanya maamuzi anayoyahitaji ikiwa unaona anashindwa kukuelewa. Kumtafsiri mtu jinsi alivyo kwa anavyoongea na kujua ni wa namna gani. Utakuwa muoga wa kuongea maneno yenye kumuumiza mtu. Utapata nafasi nyingine itakayokufanya usijutie ulioipoteza. Maneno yenye heri na baraka ulioombewa na viongozi, wazazi au watoto yanaendelea kutimia. Kwa baadhi yenu mjiandae kupata pango au nyumba. Nyota ya Samaki. Utamfanyia ukaidi mtu mwenye malengo mazuri na wewe. Utakuwa katika hali ya mawazo yatakayokupeleka mbali kihisia. Utajitahidi kumwamini mtu ikiwa imani yako haikupi ushirikiano. Utakuwa muoga kuupokea ukweli wenye kukupa maumivu ikiwa unatamani kujua ukweli. Kutotaka au kutamani shari yoyote iweze kutokea baina ya watu au kwako. Kutukuza sifa za Mwenyezi Mungu kwa kitu ukionacho. Kuamini kweli malipo yapo hapa hapa duniani. Utamkasirisha mtu kwa kumkosoa kwa alichonacho au kukimiliki. Kukasirikiwa ghafla na mtu bila ya kujua chanzo ni nini. Maono yako kuwa na ukweli. Utatamani kujifanya hujui chochote ili kupata amani ya moyo, lakini hisia hazitokuoneshea ushirikiano na utajihisi kuwa ni mtumwa. Samaki, jiandae kupokea taarifa zitakazokufanya uitwe mama au baba. Nyota ya Nge. Kupata sababu kwa mtu ambaye ulikuwa na wasiwasi naye. Kusafisha nia kwa mtu uliyempenda kupitiliza. Utatamani kuaminisha watu kwa yule aliyekuwa upande wako kuwa ni mwema. Utajiweka mbali na waliokuwa sababu ya kuteleza na kuanguka na kuufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Kuifurahia amani ulionayo japo kidogo tu itakufanya ujione mpya na bora. Nge, wewe ni kiongozi wa hisia zenye mihemko ya kweli. Ukiamini heri ipo njiani, basi ipo na jiandae kuipokea. Sasa iruhusu heri ikufikie kuliko kujikatisha tamaa. Nge, kwa asilimia kubwa mpo kwenye kusumbuliwa na maradhi. Nguvu yako ni ya kale inayotibika na vitu asili. Zingatia hilo. Nyota ya Ng'ombe. Kwa sasa upo katika majukumu na maandalizi ya vitu vingi ambavyo una matamanio ya kukuletea faida. Utampa mtu nafasi kwa sababu ikiwa unajua dhamira yake. Hautohitaji kurudia makosa aliyokufanya ukosee. Utajihami sana kwa vitu au watu. Kwa baadhi yenu mmethibitisha kupokea utabiri mwema mikononi mwenu. Jiandae kupokea vya thamani vilivyozidi ubora wa ulivyovipoteza. Utaondoa kitu kigumu kusahaulika moyoni mwako. Utaahidi kufanya kitu. Ng'ombe, mtu atavutiwa na utulivu wako wa akili. Utamfurahisha mtu kwa maneno yenye busara na hekima. Nakupa siri hii ng'ombe. Kuna mtu anakufuatilia katika mienendo yako, kwa maana anakuamini, ila anataka ajithibitishie kitu kwa namna fulani ili kukupa nafasi katika uongozi. Mazuri yanaendelea kukufikia. Weka imani ya ndio au kweli, basi itakuwa hivyo. Nyota ya Mbuzi. Mtu asiyekuwa na misimamo atakuchosha. Utazungumza na mtu kwa macho Ni hali itakayokutokea kwa ghafla na kuelewana. Utafanya maamuzi ya ghafla na baadaye kujiona upo sahihi au haupo sahihi. Utauepuka ushawishi wa mtu. Mtu atakufuata na atataka umuongoze au umpe elimu fulani. Kuna muda kichwa kitakuuma sana. Utachoka kuvumilia maumivu na kutaka kuwa huru. Uliyepezana naye kwa muda mrefu anakaribia kukufikia na kujutia aliyokutendea. Jiandae kupokea malipo ya mema uliyoyafanya. Mbuzi, tambua wewe ni kiongozi, jitahidi kuwa mvumilivu na usio mwepesi wa kunung'unika. Utawatia wasiwasi waliokuwa chini yako. Nguvu yenye heri, mwangaza na ulinzi vinakuangazia kwa sasa. Utakuwa na hamu sana ya kula matunda. Nyota ya mashuke. Utakuwa na wasiwasi na mtu na utakuwa sahihi kwa unachokifikiria. Jiandae kuuvumbua au kujua ukweli unaokuhusu. Kujihisi hali ya kusisimka. Kuwa mwenye kisirani. Kuhisi moyo wako unajutia kufanya kitu fulani. Chunga na ukaribu wa baadhi ya ulionao. Kuna michezo ya kuzungukana. Kufurahia ukweli utakao kuachia majeraha. Kukiona kitu kilichopotea kwa muda mrefu. Hiyo ni ishara ya kuirudisha heshima yako iliyopotea kwa muda mrefu. Dhamira mbaya ya mtu haitotimia kwako. Yote ni kutokana na imani ulionayo kwa aliyekuumba. Mashuke, wewe ni kiongozi mlezi, mwenye hisia na mapenzi ya kweli kwa wale unaowaongoza au kuwasimamia. Epuka usiyazuru maisha yako kwa mjinga asiyejua thamani yako. Wewe ni bora, baki na ubora wako. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.